Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa eneo hili la Longido, anatambua kabisa moja ya changamoto yao ni vyanzo vya maji. Lakini maelekezo ambayo ameyatoa kwa wizara yetu ya maji, tuyatoe maji popote, hatuangalia gharama, katika kuhakikisha wananchi wa Longido wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa mbunge wao Mheshimiwa Kiruswa alivyoingia bungeni, moja ya ajenda yake ilikuwa kuyaleta maji Longido. Mheshimiwa Rais alitupatia fedha kuyatoa maji Mto Simba eneo la Siha zaidi ya kilomita 70 na kuhakikisha maji yanafika Longido. Kazi ile tumeifanya, maji yamefika Longido mjini. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja hapa Sinya na umekuja kwa baraka, mvua inanyesha. Nini maana yake? Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, wakati umefika hapa na unaondoka, wanasinya wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Umeona leo kisima kikubwa ambacho maeneo kama haya kame kupata maji chini ya ardhi ni nadra sana, lakini tumepata vifaa vya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan vya kufanya tafiti, vimetusaidia. Leo tumepata maji mengi. Mheshimiwa mbunge ameomba hapa eneo la Ildonyo na eneo mpaka la Lelemeta na maeneo mengine yapate maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo, maeneo haya yataenda kupata huduma ya maji safi na salama. Na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amesema Lelemeta akifika maji utalipa dume la ng'ombe, mimi nataka niseme tu Mheshimiwa Waziri Mkuu alitangulize Pangani, kwa kuwa Pangani sio mbali, maji yatafika Lelemeta. Na kama tumeweza kuyatoa maji Siha zaidi ya kilomita 70 tumeweza kuyafikisha, hii kazi haitotushinda. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi tutaisimamia kwa uadilifu mkubwa, na kwa kuwa haya ni maeneo ambayo yana changamoto, basi tutaweka nguvu kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Pamoja na kazi hii ambayo tunaifanya ya kuyatoa maji hapa na kuyapeleka Namanga na kuhakikisha wananchi wa maeneo haya wanapata huduma maji safi na salama, ipo miradi mingine mikubwa ambayo inaendelea katika jimbo hili la Longido. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda Olmologi upo mradi unaoendelea, ukienda Engusero upo mradi ambao unaendelea, ukienda Tingatinga upo mradi unaendelea, lakini pia Olkejurongishi upo pia mradi unaoendelea. Haya ni maelekezo na jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kupata huduma maji safi na salama, na nikiwa kama waziri wa maji tutaendelea kutoa fedha kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati na wananchi hawa waweze kupata huduma maji safi na salama. Amezungumza pia mbunge wa Monduli kwamba ufike Monduli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kazi kubwa mno. Ukenda Arusha mjini mahitaji ya maji ni lita milioni 139. Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 520, tumejenga mradi mkubwa. Sasa hivi uwezo wa kuzalisha maji katika jiji la Arusha ni lita milioni 222. Maji mengi, maji yale sasa tunayapeleka mpaka Monduli na upo mradi mkubwa ambao unaendelea.